Wakenya wanapoendelea kuteta kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta, Rais William Ruto anasema serikali yake imejikakamua kukinga wananchi dhidi ya shinikizo kali kwa kupunguza ushuru wa nyongeza ya thamani, yani VAT, kutoka asilimia 16 hadi 13. Rais anasifu mfumo wa uagizaji mafuta wa G2G kutoka Mashariki ya Kati, lakini wananchi tayari wanaonyesha watashindwa kumudu bei mpya, serikali ikisifu mikakati yake ya kuimarisha uchumi ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika Mashariki. Laban Shaban anaarifu.
Ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Kisii imetoa fursa kwa kiongozi wa nchi kupigia debe mikakati ya serikali kukabili zimwi la changamoto ya mafuta na gharama ya juu ya bidhaa hizi zikiwemo petroli na dizeli.
Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya.
Huku Wakenya wakipambana na makali ya bei mpya ya mafuta iliyofikia shilingi 206 kwa lita, hali ni tofauti kwa mataifa jirani. Nchini Uganda, wastani wa bei ya petroli ni kati ya shilingi 173 hadi 187, huku dizeli ikiuzwa kati ya shilingi 164 na shilingi 181. Nayo Tanzania petroli inauzwa kwa shilingi 190 na dizeli shilingi 189.
Tunaanza kupunguza matumizi ya mafuta. Nami naanza na ofisini kwangu. Ninapotembea, maafisa wote wakubwa wote na magari yao nyuma wananifuata. Kuanzia sasa ninapokwenda kokote, wote nitawaingiza kwenye kibasi.
Ukilinganisha takwimu za mataifa matatu Afrika Mashariki, inadhihirika wazi kuwa dereva wa Kenya anabeba mzigo mzito zaidi ya gharama ya mafuta, tofauti na wenzake katika miji ya Kampala na Dar es Salaam. Wakati bei ya dizeli nchini Kenya ikipanda kwa shilingi 44 na senti 30 na petroli kwa shilingi 28 senti 69, hali ni tofauti kwa mataifa jirani. Nchini Tanzania bei za dizeli na petroli zimeongezeka kwa shilingi 18 na 17, huku Uganda ikirekodi ongezeko dogo la chini ya shilingi 7 kwa kila lita kutokana na mikakati yao ya ununuzi wa pamoja.
Mochengo hoye!
Lakini kila rais ukanda wa Afrika Mashariki anajigamba kwa raia wake kuwa amewaimarishia maisha.
Nchi zingine nikiongea na nyinyi hawana mafuta hata katika pumps zao. Hapa Kenya tuko na mafuta ya kutosha.
Hapa kwetu Tanzania bei ziko chini ukilinganisha na majirani zetu wote waliotuzunguka, pamoja na wengi wao kupunguza kodi kwenye mafuta, lakini bado Tanzania bei yetu iko chini kuliko wengine.
Tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation.
Tofauti hizi za hesabu zinadhihirisha kuwa licha ya misukosuko ya kisiasa duniani na soko la kimataifa, sera na mifumo ya udhibiti wa ndani ya kila nchi ndiyo inayotofautisha mzigo mkubwa wa gharama anaoubeba mwananchi. Laban Shaban, NTV.